Basi siku ya leo nataka tuangalie maandalizi muhimu ya kufanya ili kuongezewa hozi, ili mipaka yako iongezeke, level yako iongezeke, ili mibaraka ya Bwana inapokujia, nini unatakiwa ufanye? Ni kweli baraka zinatoka kwa Mungu, kwamba baraka zinatoka kwa Mungu, lakini namna ya kuzipata baraka hizo inategemea jinsi ya. Na ndio maana leo ninataka nizungumze maandalizi muhimu ambayo unatakiwa ufanye ili hozi yako iongezeke, ili mipaka yako iongezeke. Mungu hawezi kumwamini mtu yeyote. Mungu anapotaka kumtumia mtu huwa ana kawaida ya kumwandaa. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura 3 na mstari wa 9, Biblia inasema, nami nitalileta lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Watalitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Ili ufike hatua ambayo Mungu anakuamini kwamba wewe ni binti yake, kwamba wewe ni mtu wake, kwamba wewe ni mwanae, akutrusti na baraka, akuamini na kukupa baraka za kwake. Ni lazima namba moja, anasema nitawapitisha, nitawasafisha, nitawapitisha katika moto. Ili Mungu apate kukuamini, lazima kuna moto ambao utaupitia. Na anasema jambo la pili, lazima kusafishe kama fedha isafishiwavyo. Na anasema tena lazima akujaribu kama dhahabu. Ukishapita kwenye vigezo hivyo vitatu, ndipo Mungu anataka anaweza akakutumia. Maana yake nini? Mungu anataka waandalizi. Mungu kabla hajakuongezea hozi, anataka uwe na maandalizi. Kuna vitu ambavyo anataka uvifanye ili kwamba uweze kufikia level za juu za kupanuka. Kwa sababu Bwana yeye ni Mungu wa kubariki, anavyo vitu vingi vya kutubariki navyo. Lakini baraka za Mungu kawaida zinaangalia container, zinaangalia chombo kilichopo. Baraka za Bwana ni kama maji ambayo ili uweze kuyachota itategemea chombo ulicho nacho. Ukija na kikombe kidogo kama alicho nacho kuja nacho mwalimu wa Sunday school, utachukua maji kwa kikombe. Lakini ukija na jaba utaondoka na maji kwenye jaba. Ukija na pipa utaondoka na maji kwenye pipa. Ni baraka ya Bwana, hozi za Mungu, mipaka ya Mungu iko wazi kwa kila mmoja, lakini inategemea wewe nini, namna gani umejiandaa ili kuzipokea baraka hizo. Na mimi leo nataka nizungumze mambo manne tu ambayo unapaswa kuyafanya ili kujiandaa kupokea hozi za kimungu, kujiandaa kupokea mibaraka ya kimungu. Kabla Mungu hajakubariki, nini unatakiwa ufanye? Maandalizi gani unatakiwa ufanye? Kwa sababu baraka za Mungu zinapokuja zinaweza zikaja zikakuondoa kumwabudu yeye. Yako maandalizi ambayo unapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya ningi wala si vichache. Jambo la kwanza, ili Mungu aongeze mpaka yako, aongeze hozi yako, aongeze biashara yako, aongeze ufaulu wako, lazima uwe mtu wa kukusanya vyombo vingi wala si vichache. Neno hili tunalipata kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, sura ile ya 4 na ule mstari wa 3 na kuendelea mpaka ule wa 6. Maandiko yanasema, akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Huyu ni mwanamke mjane ambaye alikuwa amefiwa na mumewe aliyekuwa anadaiwa. Mume wake baada ya kufa, waliokuwa wanamdai wakataka kuchukua watoto. Huyu mama alijua wapi pa kukimbilia, akakimbilia kwa nabii Elisha, akaenda kushtaki shtaka lake kwa mtumishi wa Mungu. Elisha akamwambia, una nini nyumbani mwako? Akasema, sina kitu ila chupa yenye mafuta kidogo. Elisha akamwambia, nenda ukaazime vyombo. Kwamba mafuta ni kidogo, hiyo sio jambo la kushangaza. Kwamba baraka Mungu atakupa, hilo sio jambo la kushangaza. Ila unachotakiwa, fanya maandalizi. Maandalizi ni yepi? Nenda kaazime vyombo vitupu. Vyombo hivyo vitupu ujifungie ndani ya nyumba yako. Kwa vyombo hivyo mimina mafuta hayo kidogo yaliyoko kwenye chupa kwenye hivyo vyombo, na mafuta yakimiminiwa kwenye hivyo vyombo, vile vyombo ambavyo vimejaa vitenge. Kwa hiyo unaona hapa, hoja ilitegemea idadi ya vyombo anavyovikusanya. Biblia inasema ya kwamba vyombo vilipoisha, mafuta bado yanaendelea kutoka. Akasema, niletee chombo kingine. Watoto wake wakasema hakuna chombo kingine. Walivyosema hivyo, na mafuta yakaishia hapo. Vyombo alivyokuwa navyo ndio kilikuwa kiwango cha mafuta aliyoyapata. Katika maisha yoyote ambayo Mungu ametupa, baraka za Mungu hazina kikomo. Mungu anaweza kukubariki, anaweza kukupeleka viwango beyond normal. Ila inachotegemea ni mafuta, ni vyombo ambavyo uko navyo. Una vyombo vingapi? Jambo ambalo wengi hawajui, Mungu atazungumza na wewe kwa Mungu lililo ndani yako. Mungu atakufunulia mambo kwa viwango vile unavyomjua. Ukisema Mungu anaweza kukemea mapepo, mapepo yatakuwa yanatoka, lakini mapepo ukiyakemea mfukoni utakuwa hauna hela. Lakini kwa taarifa yako, upako ule ule unaofukuza mapepo ndio upako ule ule unaweza kuleta fedha mfukoni. Sema amen kama unaelewa. Ukifahamu hilo, Mungu atafanya kazi na wewe kwa kadri unavyomjua. Ukimfahamu Mungu kwamba ni Mungu ambaye anaoweza katika masomo yangu, anaoweza katika afya yangu, katika ndoa yangu, anaoweza, Bwana atakutokea, atakuonekania kwa kadri ya vyombo ulivyojiandaa kuwa navyo. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ndio maana umasikini wako unaanzia pale ambapo usomi neno la Mungu. Umasikini wako unaanzia pale ambapo hauna vyombo, hauna neno, hauna ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Hujui ahadi za Mungu alizokuahidia. Unaishi kama mtumwa wakati ni mwana wa mfalme. Unaishi kama masikini wakati wewe ni kuhani wa kifalme. Unaishi unatia huruma wakati wewe umeitwa na Bwana kama mtu ambaye aliyebarikiwa. Leo nataka nikwambie, tatizo halipo kwa Mungu, tatizo lipo kwako. Hujaandaa vyombo vingi wala si vichache. Maombi ya mwaka jana kama maombi haya, maombi ya mwaka jana ya kuanza mwaka na Bwana kwa njia ya mtandao. Dada mmoja alikuwa anasoma chuo cha Adem Bagamoyo. Yeye alikuwa ameingia chuoni na hana fedha, lakini kwa imani akaenda. Ada yenyewe ilikuwa ni shida, alikuwa anadaiwa, lakini ashukuriwe Mungu akawa amelipa ada, ila hana namna ya kujikimu. Alipoona tunatangaza kama haya, that's why I want to encourage you. Nataka nikutie moyo mpendo wangu, anza mwaka na Bwana. Tulisema hata ukishindwa kufunga siku nyingi, funga angalau siku 12, masaa 12, kwamba kila mwezi mmoja umeuombea siku moja, kwamba Bwana, siku ya leo nafunga siri siri, naombea Januari. Siku ya leo nafunga siri siri, naombea Februari. Angalau siku 12, mwaka wako huo umeuweka wakfu kwa Bwana.
Yule dada katika sisi tunakuwaga na vifurushi. Mwaka jana tulikuwa na kifurushi cha 40. Lakini mwaka huu kwa sababu tunataka hozi ziongezeke, lazima na kuomba kwetu kuongezeke. Ndio maana tumesema tunakwenda mpaka 100. Sio wote, wale ambao wataweza. Sema amen. Uzuri ni kwamba usipoweza, sisi wachungaji tuko hapa, tutaweza kwa niaba yenu. Sema amen. Haleluya. Kwa yule dada alichagua kifurushi cha 40. Mbele haelewi, maisha yake ndo hayo, ada imekuwa shida, lakini akasema nitamlingana Bwana ninapoanza masomo yangu. Akaanza, akafunga pamoja na sisi. Nakumbuka sadaka yake akaituma. Alipoituma sadaka yake, Bwana akaendelea kumtendea. Sasa analishuhudia, hakunishuhudia wakati ule. Anapoyaona maombi ya mwaka huu, anatoa ushuhuda wake. Anasema, mtumishi wa Mungu, ule mwaka Bwana alinitendea mambo ya ajabu. Namuuliza ilikuwaje? Anasema wakati mwaka ule umefika, nilipokuwa nimemwomba Bwana kwamba Bwana, sitaki kukutenda dhambi. Kama msichana, siko tayari kukutenda dhambi chuoni kwa ajili ya mahitaji. Mungu nionekanie. Anasema hajakaa sawa, serikali ya wanafunzi ikawa imevunjwa. Ilivyovunjwa ikachaguliwa serikali nyingine. From nowhere president, kiongozi wa chuo, anamteua yule madam awe katibu wa serikali ya wanafunzi. Anasema kwenye hicho cheo kulikuwa na marupurupu ambayo alimtosha kuishi chuoni. Nini? Alijua thamani yake, alifahamu kwamba yeye mambo ya dunia yakikwama, uchumi wa wazazi ukikwama, uko uchumi mbinguni. Mambo ya kawaida yakigoma, inua macho yako juu. Haleluya, usiogope, bado liko tumaini. Anasema Nabii Elisha, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Kila unachokiona kigumu kwako ni kigumu, kwa serikali ni kigumu. Serikali zinatindikiwa, zinakuwa hazina pesa, lakini sio ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbinguni haujawahi kupungukiwa. Andaa vyombo vingi, yako mafuta kidogo uko nayo kwenye chupa. Hayo mafuta ukiandaa vyombo vingi, uwe na uhakika ya kwamba utapata hayo mafuta, utauza na utavuka kipindi kigumu. Vyombo ni nini? Vyombo ni maarifa. Vyombo ni ufahamu. Na hajasema kanunue, amesema kaazime. Unaweza ukaazima vyombo. Sasa tuna vitabu jingi, soft copies ziko grupu, wanatuma vitabu. Ziko vitabu vya kusoma, ziko semina, yako mafundisho. Unaona kanisa liko furu na ibada. Jumatano ibada, Alhamisi ibada, chuoni kuna fellowship, tuna ibada. Unapoenda na kusikiliza kwa makini lile neno na kuandika na kutunza kumbukumbu, hivyo ni vyombo unakusanya. Hivyo ni vyombo unakusanya. Unaposikiliza maarifa na kujifunza, hivyo ni vyombo unakusanya. Ukikusanya vyombo vingi, uwe na uhakika ya kwamba hozi zako zinaongezeka. Sema amen. Nilikuwa napitia listi ya watu 100 waliofanya bora katika Afrika. The best 100 people. Watu best 100 waliofanya mambo makubwa katika Afrika. Nilipokuwa ninapitia ile listi, nimeona wachungaji kadhaa wametokea mle. Na bahati nzuri nikamwona mchungaji mmoja yuko Zambia. Nikamfuata, nikamwandikia. Nataka nini? Nataka kupata vyombo. Nikajitambulisha mimi ni nani. Ninataka nikusanye vyombo. I want to be one among the best African. Nataka kuingia kwenye hiyo listi. Na kwa sababu nataka, lazima niangalie ninaazima wapi vyombo. Sema amina. Ikiwezekana hiyo safari yangu nayosema ya kwanza, naweza nikaenda huko nikakusanye vyombo. Sema amina, haleluya. Viko vyombo ambavyo Bwana anasema vikusanye. Vyombo hivyo ukiwa navyo, hozi yako lazima ipanuke, hozi yako lazima iongezeke. Vyombo wanaweza kuwa ni wataalamu waliokutangulia. Unaweza ukanasomea pharmacy. Ni mfamasia yupi ambaye ni mentor wako unaenda kujifunza kwake? Who is that? Unaweza ukawa unataka kuwa mhubiri. Ni mhubiri yupi ambaye unajifunza kwake, unakaa chini yake akuelekeze? Pale ambapo unaweza kujifunza kwa mtu, epuka kujifunza kwa makosa. Maana kuna watu wanasema nitajifunza kwa makosa. Kujifunza kwa makosa ni gharama.
Kujifunza kwa makosa unapoteza muda. Pale ambapo unaweza ukajifunza kwa mtu, epuka sana kujifunza kwa makosa. Unataka kufanya biashara, umewatafuta watu wangapi wanaofanya biashara kama unayoifanya? Unataka kuingia kwenye maombi, umewatafuta wangapi wenye upako wa kuomba wanaokuzidi? Biblia inasema kakusanye vyombo. Unataka hozi iongezeke, hakikisha unakusanya vyombo, tena sio vichache, vingi. Si useme amina? Haleluya. Viko vyombo kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwa navyo hivyo vyombo, baraka za Mungu sio shida. Baraka za Mungu zinaangalia vyombo ulivyo navyo. Kama unafahamu tu ule mstari wa Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii, kwa sababu nao ulijifunzaga Sunday school kama watoto hapa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, baraka zako na viwango vyako vitategemea hiyo hiyo Yohana 3:16. Kwa sababu hauna neno ndani yako, hauna vyombo ndani yako. Lakini nikwambie, wenzako wanakusanya vyombo, wenzako wanatafuta vyombo. Biblia ndiyo msimamo, ndiyo neno, ndiyo lina vyombo vya kukusaidia wewe. Una mistari mingapi? Una maneno yepi ya Mungu yanayokusaidia? I'm telling you the truth. Hauna vyombo, utaondoka hauna kitu. Huyu mwanamke sijajua alikusanya vingapi, lakini Biblia inasema vyombo vilipokoma na mafuta yakakoma. Vyombo vilivyoisha, hakuna mafuta yaliyokuwa yanaendelea. Yaendelee yaende wapi? Maana yangekuwa yanamwagika. Na Mungu hayuko tayari kupoteza anointing yake, hayuko kupoteza mafuta yake, hayuko tayari. Atampa mafuta mtu ambaye anajua yuko makini kuyatunza, yuko makini kuzalisha, yuko makini kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Mtu wa namna hiyo Mungu atampa mafuta. Mtu wa namna hiyo Mungu atamwongezea hodhi. Ni maombi yangu kwa Bwana mwaka huu iweko hata hatua moja ya kupanuka kwa hodhi zako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hozi yako kwenye biashara iongezeke, hozi yako kwenye elimu, hozi yako kwenye uongozi, kwenye utawala, kwenye ndoa, kwenye familia. Nasema hozi yako na iongezeke. Kama unaelewa upige makofi useme amen. Haleluya. Nimefurahia wife ametoka nyumbani. Mwenzenu hozi nimeianza Januari wapendwa. Mama mkwe kanikumbuka, kanifungashia firigisi ya bata mzinga. Mimi sijawahi kula bata mzinga. Lakini mwaka huu hozi firigisi ya bata mzinga, na mama mkwe kaniambia ukipewa firigisi ndo umepewa mnyama mzima. Kwa mwenzenu nimekula bata mzinga. Hozi hizo, hozi zinaongezeka. Sema amina, haleluya. Hozi ni maombi yetu, na tukisema hozi hatulali. Bustani ya maombi tuko hapa tunaomba. Ijumaa mkesha tuko hapa tunaomba. Najua nilikuwa naomba masaa mangapi. Nataka hozi ipanuke, lazima niongeze masaa ya kuomba, maana lazima nikusanye vyombo. Haleluya. This week, kuanzia Jumatatu wiki lijalo, hozi zinazidi kuongezeka. Toka tumemaliza chuo na Pastor Kaiza tulikuwa tunasoma pamoja, ni miaka kama 12 iliyopita. Lakini last week nimepigiwa simu niende nikawahudumia wanataaluma wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Haleluya. Kwa Jumatano, Alhamisi nitakuwa ninawahudumia na maprofesa na madaktari na wanafunzi wanaokuwepo pale kwenye chuo, kwenye chepo lao. I will be there. Kwa sababu gani? Ni mwaka wa kuongezewa hodhi, na hodhi lazima ziongezeke katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Unaruhusiwa kuungana na mimi, lift zipo na tunaenda pamoja, unaenda kuona mwingine hata chuo kikuu cha Dar es Salaam unakisikiaga tu. Kwa lift hiyo ya mchungaji wako, twende tukatembee tukaoshe macho. Haleluya. Hii ni 9, 10 itakuwa ni ile ya kupanda ndege na kuzipanua hozi zetu kwenda viwanja vingine. Haleluya. Wewe haudogo kamwe. Biblia inasema usiogope ewe Bethlehemu Efrata, wewe hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, maana kwako amezaliwa Mwokozi. Mimi sijui ulizaliwa wapi, mimi sijui una ndugu wangapi, mimi sijui hadhi ya ukoo wako, lakini nachojua ziko hozi ambazo Yabesi aliyezaliwa katika uchungu alipomlingana Bwana, Biblia inasema Bwana akamwongezea.
Hozi. Hilo neno nalijua, hilo neno nalitaka, na hozi zangu lazima zipanuke, lazima ziongezeke, na viwango vyangu lazima viende beyond normal. Haleluya! Iwe kwako hivyo hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Watakapokuja wamtazame aliyekuwa mnyonge mnyonge, watakapopita wamtazame aliyekuwa anatia huruma, kwa sababu maisha yake yamefinyuliwa. Watakapopita kutafuta mtu ambaye alikuwa anatia huruma kwa sababu hana hata hela ya kula, wakute umeongezewa hozi, wakute mipaka yako imeongezwa, wakute umeteuliwa kwenye serikali ya wanafunzi. Ninatangaza neno hili ya kwamba mwaka huu kila ambaye atakusanya vyombo, Bwana anayo mafuta ya kumjaza, Bwana anayo hozi ya kukupanua. Haleluya! Yeye sio mwanadamu aishiwe, yeye sio mwanadamu awe na limitation. Mungu wetu hana limitation, anavyo vitu vingi. Anatafuta watu wa kuaminia, anatafuta watu wa kuwapa, ila akiangalia anakuta unakuja kwenye upako kama huu, umebeba ka kikombe ka plastiki, umebeba ka kikombe. Wenzako wanakuja na majaba, wanachota, wanaondoka. I'm very glad, ninafurahi ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Neno hili nikilihubiri, usipolichukua nalichukua mwenyewe, nalitendea kazi. Nikirudi nitakwambia, nilipohubiri habari ya kuongezeka hozi, wewe ulikuwa unasinzia, mimi mwenzio hozi hizi hapa zimeshaongezeka. Haleluya! Yes. Niliwahi kuambia wakati fulani, mke wangu alikuwa apendagi kachumbari ya kuchanganya na parachichi. Mimi nimekulia kwa babu. Babu yangu mimi alikuwa anakata nyanya, kitunguu, alafu anachukua parachichi anakoroga koroga ndani ya ile kachumbari. Sasa siku ya kwanza nimetengeneza hiyo kachumbari, mke wangu na watoto wakanashangaa, "He, ndo kachumbari gani hiyo? Ndo kachumbari gani hiyo?" Hamuielewi. Mimi napiga tonge, natowezea na kula, natowezea na kula. Hawaielewi, mimi naielewa. Nataka nikwambie, injili nayoihubiri usipoielewa, mimi naielewa, mimi naielewa, na nitaitendea kazi, na nitaitendea kazi, na lazima hozi ziongezeke. Una heri unayeielewa, una heri unayeelewa, maana hautabaki hapo ulipo. Ninatangaza neno hili lina nguvu, neno hili lina uweza kusanya vyombo vingi. Bwana amekusudia kukupeleka mahali pa juu. Haleluya! Sema tena, iko nafasi kwa ajili yako. Hata kama umesema ukisoma hakuna nafasi ya kazi, ni kwao. Wewe mwenye kuongezewa hozi, ukimaliza kuna nafasi. Sema amen. Namkumbuka Baraka Abishalom, anamkumbuka vizuri. That brother alikuwa ni mwenyekiti wa fellowship. Ametoka tu chuoni. Anaambia baba niko Tanga. Ndio, tukimtumikia Bwana na tuheshimu. Haleluya! Hatamwacha mtakatifu wake kuonja uharibifu. Tukimtumikia Bwana anatuheshimu. Hebu Mungu akuheshimu kwa utumishi wako. Mungu akuheshimu kwa utumishi wako. Mungu akuheshimu. Mwaka huu Bwana apanue mipaka, aongeze hozi. Sema amen kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Namba 2, jambo la kufanya unapomngojea Bwana kuongezea hodhi ni kuandaa nyenzo imara. Andaa nyenzo imara. Baraka za Mungu zinaweza zikaja na nguvu kubwa kama una chombo kibovu kibovu kikaharibika. Mungu akikwambia uende naye safari, nunua viatu vipya. Mungu akikwambia uende ufanye jambo pamoja naye, jiandae na chombo imara. Petro yalimkuta haya alipokwenda kuvua samaki. Bwana alipoachilia hozi, alipoachilia mibaraka, Biblia inasema nyavu zikaanza kutatuka. Soma pamoja na mimi Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 6 hata ule mstari wa 7. Biblia inasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno. Walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Sema nyavu zao zikaanza kukatika. You see?
Bwana anaweza kuachilia mibaraka kama vyombo vyako haviko imara, vinaanza kukatika. Sasa Mungu hana kawaida ya uharibifu. Akiona nyavu zako zimeanza kukatika, haendelei kupanua mipaka. Ndio maana Isaya anasema panua mahali pa hema yako, panua mahali pa hozi yako. Kwa nyavu zako zikiwa mbovu, samaki wakiingia, zikianza kukatika, haendelei kukupa, maana akikupa zitakatika, zitachanikia, zitamwagikia baharini. Andaa vyombo imara. Haleluya. Kusanya vyombo imara, nyenzo zako ziwe imara. Darasa la sita tulikuwa tunajifunza habari za nyenzo. Kuna nyenzo daraja la kwanza, nyenzo daraja la pili, nyenzo daraja la tatu. Na ili iwe nyenzo, unaangalia jitihada, unaangalia egemeo, unaangalia mzigo. Very good, thank you. Kuna nyenzo ambazo Mungu amekupa. Unapotaka kupanua hozi, unapokwenda kuvua samaki na unataka mbaraka wa Bwana, nenda na nyavu mpya. Ingia na nyavu zilizo mpya. Ukienda na nyavu mbovu mbovu, Bwana ataachilia mibaraka, hizo nyavu zitakatika. Na nyavu zikikatika, Bwana haendelei kukubariki. Tunarudi pale pale, imarisha imani yako. Imani yako iwe imara. Imani yako iwe ya viwango, kiasi cha kwamba Bwana anapokubariki imani yako isiyumbe, imani yako isitetereke, kwa sababu ya mibaraka ambayo Bwana amekupa. Pamoja na baraka ambazo Mungu ameachilia, pamoja na hozi ambazo Bwana amezipanua, upendo wako kwa Bwana ubaki pale pale. Lile pambio tulikuwa, upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Yani pamoja na hozi kupanuka, upendo wako na Yesu una mipaka. Upendo wako wa Yesu usipungue, uendelee kustawi na kumpenda Mungu. Mtu mmoja alisema watu wengi wanakuja kanisani kwa sababu wanataka Mungu awasaidie. Wanataka Mungu awasaidie kwenye maisha yao. Wanataka Mungu awasaidie kwenye mambo yao. Wanataka hivyo. Kwa wanao muda mwingi wa kuomba maombi na mahitaji yao, lakini hawana muda mwingi wa kumwabudu Bwana. Nisikilize vizuri, nguvu ipo kwenye kumwabudu Mungu. Ndio maana shetani na ushetani wake anasema nitakupa vitu vyote endapo utainama na kunisujudia. Kumbe kanuni ya rohoni, unataka upate vitu vyote kutoka kwa Bwana, sio kumwomba. Kanuni ya rohoni, unataka upate vyote, inama umsujudie Bwana, inama umtukuze Bwana. Yesu alijua hilo, akamwambia ewe shetani, ondoka kwangu, imeandikwa umsujudie yeye Bwana Mungu peke yake. Haleluya, haleluya. Inuka sasa, inua vyombo, nyenzo zako ziwe imara. Ujue ni wakati wa kumsujudia, wakati wa kumwabudu. Haleluya. Kila wakati unasema wewe ni mwema, unasema wewe ni mtakatifu, haijalishi GPA imekujaje. Haleluya. Wana bahati wengine mambo yaendaga vizuri, unakuta shuleni mambo yanaenda vizuri, yani anapata GPA nzuri. Wengine unapitishwa. Mimi nilipita na supplementary mpaka rafiki yangu Komanya Kazungu akaniambia, mtumishi wa Mungu, punguza kumtumikia Mungu, utadisco. Akamwambia hakuna kupunguza kitu hapa. Kaendelea. Nimepata sapu mimi za viwango vya kimataifa. Kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anasoma na mdogo wa rafiki yangu. Sasa wadogo zetu wanasoma darasa moja. Mdogo wangu anajitapa kwa mwenzie, anamwambia kaka yangu mimi kaenda chuo, chuo kimefungua, ameshaondoka. Mdogo wa rafiki yangu akamwambia, wewe walioenda chuoni sasa hivi ni wale waliofeli, kaka yangu bado yuko nyumbani. Kwamba ukifeli si unawahi kufanya supplementary, unawahi kwenda kufanya supplementary. Kwa dogo akampa makavu, akamwambia waliowahi ni wale ambao wamefeli. Na mimi nilikuwa nimeondoka, nimeshawahi. Sema amen. Haleluya. Lakini hayo yote hayakuzuia upendo wangu kwa Yesu. Hayakuzuia upendo wangu kwa Yesu. Na nikamaliza vizuri, na mambo yangu yako vizuri, na nikafanya vitu vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie nguvu ipo kwenye kumsujudia. Supplementary zimekaa hivyo, tulikuwa tunaenda kwenye mission Kigoma, kwenye fellowship yetu. Tumeenda kuhubiri, narudi supplementary zingine zimechomoka zenyewe.
Zimechomoka zenyewe. Nashangaa mbona hapo umesema nani? Anasema hiyo umeshapita mchungaji. Walikuwa wananijua mchungaji. Hapo umepita mchungaji, endelea. Sema amen. Usitishwe na lolote. Haleluya. Mtu yeyote anayeweza kupiga magoti mbele za Mungu, mtu huyo anaweza kusimama mbele ya mtu yeyote katika dunia hii. Oh, ongeza jitihada. Nyenzo zako kubwa ziwe ni magoti. Nyenzo zako kubwa, ongeza magoti, ongeza magoti. Ukiongeza kukaa kwenye magoti, utaongeza nguvu ya kusimama mbele ya mtu yeyote. Haleluya! Inawezekana. It begins with you. Ukiamua, yote yanawezekana kwake aminie. Haleluya! Wewe si mdogo hivyo, wewe si mdogo hivyo. Hizo stress umejitakia, umejitakia. Hayo mambo unayosemaga magumu umejitakia. Lakini ukimtwika Bwana fadhaa zako zote, anasema yeye atafanya. Sema amen. Haleluya. Jambo la tatu la muhimu, hakikisha unakuwa na washiriki. Unapojiandaa hozi zako kuongezeka, uwe na washiriki. Mahali popote kwenye Biblia hakuna wakati baraka ikawa for a single person. Yusufu alipobarikiwa ilikuwa kwa ajili ya taifa lake. Ibrahimu alipobarikiwa alikuwa na vijana 600 ndani ya nyumba yake. Hata Masiha Yesu Kristo hakuanza peke yake, alianza na wanafunzi 12. Kwa sababu gani? Hozi yoyote ukitaka itanuke, lazima utanuke pamoja na washiriki. Ukisoma kwa Injili ya Luka ule mstari wa 7 ile ile sura ya 5, Biblia inasema wakawapungia mikono washirika wao. Yaani wale wavuvi nyavu zao zilipoanza kutatuka, wakasema isiwe shida, wakawapungia mikono washirika wao, wakamwambia oya, kuna mambo mazuri huku, nyavu zimeenea, nyavu zinatatuka, njoo msaidie. Wakaja. Kwa kumbe kilichosaidia samaki wasimwagikie baharini ni kwa sababu walikuwa na washirika wenzao. Wewe una washirika? Una washirika wako? Kiswahili navyo vinaendaga vinapoa, vinaendaga vinapoa. Enzi zetu ile tuko wadogo wadogo, yani kusema msela wangu, tulikuwa tunasema mshirika wangu, mshirika. Kwa hiyo unasema mshirika wangu. Una mshirika wako? Una mtu wako wa karibu? Unao watu? Hozi zinavyopanuka, uwe na washirika wa kuwapungia mikono. Danieli alipoingia katika Babiloni, Biblia inasema ya kwamba alipoinuliwa na Bwana akamwomba mfalme ili Shadraka, Meshaki na Abednego na wao wafanywe kuwa watawala. Hozi zinapopanuka, lazima uwe na washirika wa kuwapungia mikono. Jamani, kuna mema huku Bwana amefanya. Sema amen. Haleluya. Uwe na washirika, uwe na washirika, uwe na watu ambao unatamani kufanikiwa kwao, uwe na watu ambao wakifanikiwa wao unaona umefanikiwa wewe. Uwe na watu ambao ni washirika. Mahusiano huwa yanajengwa, urafiki huwa unapaliliwa. Baraka za Mungu, hozi za kimungu zinategemea sana connection za kwako, zinategemea sana. We say your network is your net worth. Your network is your net worth. Yani watu unaowasiliana nao ndio utajiri wako. Uwe na washirika ambao unaweza kuwapungia namba. Mara ngapi umebadilishana na watu namba za simu? Unabadilishana na watu namba za simu, yani nabaki humo. Kumbe huyo mtu ndo angekuwa mshirika. Nilipenda article moja nasema kwamba mnapobadilishana na mtu contact, uwe mjanja kuifanya ile contact kuwa contract. You can change a contact within your phone to be a contract. And the difference between the contact and the contract is R. And that R is relationship. Sema amen. Hallelujah. Unaweza ukabadilisha namba ya simu ikawa contract through relationship. Relationship. Hallelujah. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Mtu akiwa kanjanja, alamu zinapiga ndani yako.
Lakini mtu akiwa genuine person, unaona ndani yako kuna amani. Palilia washirika hao zitakuwa zitatatuka, uwe na watu wa kuwapungia mikono, wakawapungia mikono washirika wao, wakaja kusaidia. Haleluya, haleluya, sema amen, sema tena amen. Baraka za Mungu zinakuja kwa wingi kiasi kwamba ni vigumu kwako wewe peke yako kuweza kuzifaidi, kuweza kuzikusanya. Kuwa na washirika, kuwa na watu ambao wanasema madam mimi ninaishi, watoto wako hawatakufa kwa njaa. I can't forget, mmoja kati ya watu muhimu aliniambia, mtumishi wa Mungu, mambo yako hayo yakiharibika, tutagawana mshahara wangu. Mtu anafikia hiyo genuine kwamba yuko tayari, madamu anaishi, watoto wako hawatakufa kwa njaa. You have such kind of people. Una watu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo ni adimu, lakini wapo. May God raise people for you. Mungu sainue watu katika mwaka huu, watu ambao watakuwa ni washirika wa kwako, watu ambao watakuwa ni watu ambao wanakujali, wanakuwazia mema, hawako tayari kukuona unalala njaa wakati wao wanashiba. Bwana ainue watu kwa ajili yako, aongeze hozi kwa ajili yako, hozi ya watu wema. Haleluya! Pokea hiyo neema leo. Haleluya! Sema amen. Jesus my Lord. Washirika, hozi, kupanuka mipaka yako kunategemea washirika ambao Mungu anakupa, na kila siku Mungu anawaleta watu kwenye maisha yako. Swala la kuwaleta watu kwenye maisha yako ni Mungu anafanya, lakini swala la kuwatunza ni la kwako. Na hapo ndipo nahitaji hekima ya Mungu. Bwana asiakuachilie hekima hiyo leo. Bwana asiachilie hiyo hekima hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 4 na mwisho, ili kujiandaa unapoelekea kuongezewa hozi, lazima uwe na uso gumegume. Lazima uwe na uso gumegume. Uso gumegume ni uso mgumu, kwa sababu baraka zinapokuja zinakuja na maneno. Hozi zinapoongezeka zinaongezeka na maneno mabaya. Kila baraka inapokuja kwenye maisha ya mtu inakuja na maswaibu yake. Watu wanaanza kukusema vibaya, watu wanaanza kukuchukia, watu wanaanza kukuonea wivu, kukupiga vita, kwa sababu tu hozi yako imeongezeka. Watu wanaanza kuinua maneno Freemason. Watu wanaanza kusema tuchunguze utajiri wake. Lakini ukiwa masikini hakuna anayesema tuchunguze umasikini wake. Kwa sababu hozi zinapoongezeka zinainua vita, zinainua watu wenye jealous, watu wenye wivu, watu wenye kukukatisha tamaa. Ili uwe makini, lazima uandae uso wako kuwa gumegume. Sema amen. Haleluya, haleluya. Isaya 50 mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Ninakaza uso wangu kama gumegume. Watu ambao wako tayari kuongezewa hosi ni watu ambao wanakaza uso wao kama gumegume. Promotion, na mkuu wako yupo, unaenda unakichukua kiti mbele yake unakikalia. Sema amen. Watu wa namna hiyo sio nalalamika, sasa mimi nitaongozaje na yeye mkuu wangu yupo? Ndiyo yupo, zama zake zimeisha. Gume gume. Watu wengi wanashindwa kutoboa kwa sababu wana nyuso laini. Mungu alimwambia Yeremia, nitakupa uso gumegume kwa watu hawa. Watu jeuri wanahitaji watu wazito, gumegume, watu wenye sura ngumu, watu ambao wanaweza wakambeba Bwana katikati ya mboya, katikati ya mbwa mwitu. Haleluya! Anasema nimewaweka kuweni na busara kama njiwa na wapole wapole kama njiwa, lakini tuko katikati ya mbwa mwitu.
Bwana anataka watu ambao wanaweza wakatembea katikati ya mbwa mwitu na uso gume gume. Na Mungu ana kawaida, anaandaa meza mbele ya watesi. Sasa unataka meza eti iandaliwe mafichoni? Unataka meza iandaliwe porini? Anaandaa meza mbele ya watesi ili unapojisosomola wawe wanakutazama. Na nimesema toka moyoni mwangu, haitatokea hata siku moja watu watucheke waseme pale moto lao wanaombaga sana, Mungu wao yuko wapi? Hakuna. Tutamwomba Mungu sana na watayaona matokeo yetu sana. Sema amen. Kwenye mkesha wa mwaka mpya tulikuwa na watu wengi wa eneo hili mahali hapa. Mmoja aliyekuwepo ni mama mmoja ambaye alivyoona tunaomba, wakati hapa ni giza, hakuna umeme, hakuna chochote, hakuna hata haya yote, tunalala hapa tatu, tunamwomba Mungu, tumefunga. Yule mama alitamka neno moja, akasema Mungu si awasaidie tu hao watu. Yaani aliona huruma za kibinadamu. Sisi tukasema hata Mungu kama hajasikia maombi yetu, atayasikia maombi ya yule mama. Yule mama amekuja kwenye mkesha hapa, nikamwambia mama, unaona yale uliokuwa unasema hawasikie? Mungu ametusikia. Akapokea mibaraka yake mahali hapa. Haleluya! Tunamwabudu ambaye sio dhalimu. Apandacho mtu atavuna. Ukipanda uaminifu, ukipanda kukusanya vyombo vingi wala si vichache, ukipanda kukusanya nyenzo imara, uwe na uhakika Bwana ataongeza hozi zako. Bwana ataongeza mipaka yako katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yako iongezeke katika mwaka huu. Hozi yako iongezeke katika mwaka huu. Hozi yako katika mahusiano iongezeke. Moja kati ya baraka Mungu anatupa, anasema nitakupa ndugu wa kiume na ndugu wa kike, wawe ndugu wa damu, wawe ndugu katika Bwana. Hozi yako iongezeke, hozi yako iongezeke kwenye profession, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la taaluma, viwango vyako vya ufahamu, viwango vyako vya kujua mambo viongezeke, mpaka wakutafute waseme umejuaje hili, umefahamuje hili? Haleluya! Waseme umepataje mawazo haya? Oh, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana. Haleluya! Hozi zinaongezeka, sio kwa nguvu, sio kwa uweza, sio kwa taaluma, sio kwa kujua, ila ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Neema iwe juu yako, uweza uwe juu yako, maana imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uweza, aliwapa uweza, aliwapa uweza. Pokea uweza kwenye masomo, pokea uweza kwenye biashara, pokea uweza kwenye huduma, pokea uweza kwenye ndoa, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Oh, thank you Jesus. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu. Hapa nilipo mimi ni kwa neema yako. Wengi wamekufa, wengi wapotea. Hapa nilipo mimi ni kwa neema yako. Asante Bwana, asante Yesu. Hapa nilipo mimi ni kwa neema.